Hello, habari, karibu sana. Hii ni SHAYIA TV. Leo nimekuletea elimu hii hapa, jinsi ya kuficha application ambazo hutaki mtu azione kwa urahisi zaidi. Yaani kama hutaki application zako, yaani baadhi ya application ambazo ziko kwenye simu yako hutaki mtu awe anaziona kwa urahisi zaidi, yaani mtu akiingia tu kwenye simu yako asizione. Sasa kuna application moja makini sana ambayo unaweza ukaitumia kuficha application zako ili zisiwe zinaonekana hapo kwenye skrini. Yaani unazificha ndani ndani huko mpaka uzitafute ndio uzipate. Na kama umempa mtoto simu yako na hutaki hiyo application aweze kuiona, hataziona. Au kama mtu yoyote hutaki azione hizo application papo hapo wakati unatumia simu yako au umempa simu yako aitumie, sasa hutaki application hizo azione mtu huyo, basi utatumia application hii au utatumia njia hii kuficha application zako. Hebu tuende pamoja. Moja kwa moja utaenda Play Store, uta download application moja inaitwa Freeze, inaitwa Freezer. Hii application inatumika kuficha application ambazo hutaki mtu azione, au unaweza ukatumia application zile za kuhide app. Ukiandika hide application utaletewa application nyingi ambazo zinatumika kuficha app za simu yako au application za simu yako. Sasa hebu twende pamoja tuone hii application yetu leo inaitwa Freezer. Yes, utaenda utaibonyeza application yenyewe ni hii hapa. Bila shaka umeiona hiyo niliyonyoshea hapo. Yes, baada ya kukliki hii application kuna maneno yamekuja, kuna Freezer. Sasa kuna neno limeandikwa add sehemu yenye jumlisha hapo. Umeona hii sehemu? Kumbuka hapa naelekeza jinsi ya kuficha sasa application zako ili mtu asione ziona akiingia kwenye simu yako tu, maana akishika simu yako tu. Sasa utaki application hizo azione mtu kwa haraka, utatumia njia hii. Utakliki hapo kwenye jumlisha kwenye add. Kama mimi unaona application kama hizi. Mfano kama mimi hapa sitaki mtu aya anaiona hii application inaitwa MetaTrader 5. Yes, naweka tick hivi. Vile vile sitaki labda mtu anaiona application ya hii hapa MP3 box, au sitaki pia application inaitwa labda hii hapa Facebook. Application kama hizo. Huu ni mfano naonyesha, huu ni mfano, au WhatsApp kama hii na add hivi. Baada ya hapa kuna sehemu imeandikwa okay. Hapa chini kuna sehemu imeandikwa cancel, kuna okay. Basi utabonyeza okay. Kumbuka application hapa juu imekuambia select application, unaweza ukachagua hata application 24. Basi mimi nitabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, bila shaka application hizi ambayo nilikuwa nimekliki ambayo ni Facebook, hii MT5, MP3 na WhatsApp tayari zitakuwa zimehamia kwenye hii application ya Freezer, yani hii application ya kuficha app au ya kuficha application. Unaweza ukaongeza application zingine nyingi ambazo huhitaji kwa muda huo mtu azione, unaweza ukazitoa pia. Sasa ngoja tuone application hizo tulizozificha. Yes, ukitafuta huko kwenye sehemu kama hii, hizo application tulizozificha bila shaka hazipo.
Umeona ni rahisi. Basi application yetu ni Freezer. Umeziona hizi application tulizoficha. Vile vile unaweza tena ukaongeza zingine. Mfano nikaongeza hii Exness kama hivi, unaona zimeongezeka. Nikija nikaitafuta hii Exness huku sitaikuta kwa sababu nimeificha. Kama hutaki hizo application labda tayari sasa unahitaji zionekane, utakliki hii application pia, utaanza kuzi unfreeze, yani utaanza kuzitoa kwenye sehemu ulioficha, utaziweka kwenye sehemu ya wazi. Mfano sasa hii MT5 natoa hii hapa, utaiclick hii application kwa muda kidogo, yani utaibonyeza kwa muda kidogo. Umeona? Baada ya hapo, yani usiclick na kuachia, una touch, unatuliza kidogo. Baada ya hapo italeta maneno kama haya, unfreeze app. Basi utakliki okay au utabonyeza okay. Yes, mpaka hapo tayari umeitoa huku sehemu ulioificha, itakuwa imehamia kule. Vile vile unaweza ukaongeza tena nyingine, maana zilikuwa tano, sasa hivi zimebakia nne kama hivi. Bila shaka umeona ni rahisi sana jinsi ya kufanya na jinsi ya kufreeze na ku unfreeze, yani jinsi ya kuzificha hizi application na jinsi ya kuzitoa tena, au sio? Basi ni hivi, bila shaka umeona, huu ni mfano tu nilikuwa naonyesha jinsi ya kuficha application. Kumbuka hivi na nazitoa sasa huku sehemu nilizozificha. Yes, bila shaka baada ya kuzitoa application zetu zitaonekana hii sehemu ya hii dashboard hapo, au sio? Bila shaka umeelewa, na sidhani kitu chochote ambacho kinaweza kukushindwa kufanya hivi, maana nimeelekeza kwa urahisi zaidi. Basi nakutakia siku njema.